Magoha, endapo virusi vya korona vitadhibitiwa, watalazimika kufungua milango ya vyuo vya kiufundi kwa wanafunzi wanaolenga kufanya mitihani.
If there is measurable improvement and the behavior of the virus is reasonably stable, we may bite the bullet and allow the classes which are doing exams, for example, to come. But for TTCs, it is even more important because we intended to train the trainers, to allow the examination class to finish and go, and then train the trainers so that come May next year, we admit teachers who will be trained only on the CBC curriculum.
Awali Wizara ya Elimu ilikuwa imeratibu ufunguzi wa shule kuwa Septemba mosi kabla ya kijoto cha kusambaa kwa virusi hatari kushuhudiwa na kuzidisha hofu miongoni mwa Wakenya. Na ndipo tarehe ya kufungua shule ikasukumwa hadi Januari mwakani, hivyo kuwalazimu wanafunzi kusalia nyumbani, huku shirika la afya duniani WHO likishinikiza mataifa ya bara Afrika kufungua shule.
The same WHO is double speaking because they have given us protocols which apply to everybody else. But they think because we are Africans, it is okay. We can ignore. Is somebody trying now to use us as guinea pigs or what? I think as far as we are concerned as government, we love our children. And it is in their interest that we are going to sit down again and to reevaluate every stage as we do every week, and then go to the stakeholders and come back to you.
Katika kipindi hiki cha janga la korona, wanafunzi wakisalia nyumbani, idadi ya juu ya mimba za mapema inazidi kurekodiwa kila kuchao. Hapa Magoha ametoa changamoto kwa wazazi kuwajibika ipasavyo.
An issue of pregnancy, I think it's an issue which requires parents to start taking care. Why do you think it is going to school that will stop the pregnancy? Because the teachers are in control in school, isn't it? It is true. What about at home? Has times changed? If your daughter dresses and goes out, you don't care. And in any case, we are the ones who must provide solutions to our problem.
Magoha amesema hayo alipoongoza shughuli ya ukaguzi wa chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kitale. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.